Wanasema kwenye mithali kwamba aliye juu mngoje chini, aliyeshiba amjui aliye njaa. Mi naye naongezea, alalaye pazuri ajui wale walalaye majalalani. Pia wanasema akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki. Manake waweza kuwa waelewa vile vile waelewa, lakini vile mi naye hivyo naelewa ni kwamba hakuna tofauti ya wanadamu, hakuna vile maisha tunayoishi yanalingana, yanaweza kuwa kiwango kingine kushinda cha mwingine. Leo hii inaweza kuwa chini, kesho yangu nakuwa juu, nawe unakuwa chini. Kwa ufupi ni kujifunza kukaa katika level moja. Nikuone dada yangu, nikuone ndugu yangu, vile vile nawe unione hivyo hivyo. Nisikuone uko chini nikukanyagia chini, bali nikione ukiwa chini nikushike mkono. Wakati utakuwa juu nikirudi chini utanishika mkono. Aliye na njaa ajui aliyeshiba ajui aliye na njaa. Wakati unasherekea mwingine ako katika hali ya kung'ang'ana na maisha, kumbuka yule aliyo chini yako. Wakati kwako kutakuwa kumebadilika, naye pia atakukumbuka. Wanasema tenda wema nenda zako, maana yake kule uendako ndio hauna ufahamu, haujui ni lipi litakalo kupata kule mbele. Kama ulivyomtendea yule pale nyuma wema na ukaenda zako, ndivyo kule mbele mwingine atakutendea wema na akaenda zake. Maishani tuko tu kama daraja, unanisaidia nifike hapa, nami nikusaidie ufike pale, yule mwingine saidia yule mwingine afike pale, ndiposa kuwe na daraja. Nao wanasema mwenda pole hajikwai. Ukikwenda haraka na maisha hautaelewa vile maisha yalivyo, vile walivyo wengine. Kwenda polepole utafahamu mengi kwa wengineo, na utajua jinsi gani ya kumsaidia mwenzako. Utajua tatizo vipi la kusaidia vipi, kazi gani ya kumsaidia huyu.
Unaingia jela, unatoka
Wakati utakapokuwa unasaidia yule, mwendo wako kwa mwendo wa utaratibu, basi nawe hautaona shaka, hautakuwa na regret, hautakuwa na mambo kusema ningelijua, singelifanya hivi, maana umefanya kwa umakini na taratibu.
ziishe.
Maana maandiko matakatifu anasema kwamba Mungu ameahidi kuwa yeye ni baba wa wajane, mama wa yatima, na yeye ni Mungu ambaye hawezi kukuacha kamwe.
Toka ukasema wacha niende Mombasa.
Yeye ni Mungu ambaye hawezi kukusahau kamwe. Yeye ni Mungu ambaye hawezi kukuacha ukilia. Yeye ni Mungu hawezi awacha ukivunja damu akakwenda. Maana gani anasema hayo maandiko? Inatutia tahadhari kwamba wakati huu katika position ya kusaidia, saidia. Unasaidia manake wataka kisasi kilipizwe na Mungu. Ukisaidia vema, Mungu atakulipizia mema, na vile vile ukilipizia mabaya, yule Mungu atakulipizia mabaya. Maana wakati asema kama katika maandiko atasema, wakati nilipokuwa na njaa ulinipa chakula, wakati sikukuwa na mavazi ulinivisha, wakati sikukuwa na pakulala ulinipatia pakulala.
Nawe utamuuliza nilikusaidia vipi? The Bible says atajibu ya kwamba na kusema, wakati ulimsaidia yule mwingine ulikuwa unanisaidia mimi. You might not never know wapi ambapo msaada unatokea. Machozi ya furaha unayocheka yasababishe naye mwingine akatoe hayo hayo machozi ya furaha. Wanapolia machozi ya huzuni, usikae kando nao, ungamana nao, ukawapanguze machozi yao ya huzuni na kuwapa machozi kama yako. Naye Mungu aliye juu asema kwamba hata kukumbuka, wala ahadi zake si kama zetu sisi wanadamu. Hawezi kusema uongo hata siku moja. Hawezi kukuacha uangamie. Hawezi kukosa kutimiza yale ambayo amewekea kila mmoja.
Ndio mama.
Kama angelikuwa ni mtu asiyekuwa na mtu wa huruma, asingelimtuma Yesu mwanaye wa pekee ili kuja hapa duniani akatukomboe sisi. Mwana wa pekee akaja chini duniani akatufilia sisi dhambi, akatukomboe, akapigwa mijeredi, akavishwa hata taji ya miiba, akatundikwa kwenye msalaba, akazikwa. Mwana wa Mungu pekee. Manake Mungu ni Mungu mwenye mapendo, Mungu mwenye mapenzi. Atamani aone tukihangaika, wala tukitazamika, wala tukitaabika katika hali yote ile. Ni Mungu mwenye huruma, ni Mungu mwenye kuangalia. Anaangalia juu, anaangalia walio chini, anaangalia walio kando, na anapanga mipango ya kila mtu. Ya kila mipango yako Mungu ako nayo, ataitengeneza iwe safi, iwe sawa katika njia vile na sana wakati anaotarajia. Usikate tamaa wala usikufe moyo. Tia imani, kaza safari, endelea, endelea, endelea.